Yes, bana, bifu kati ya msanii wa muziki Ben pamoja na Otile Brown ni kama bado inaendelea, kwani mpaka sasa tayari imeshaanza kubeba sura mpya. Wiki iliyopita bana, baada ya Ben kudaiwa kumkejeli Otile kwa kuchapisha taarifa ya kujiuzuru kwa meneja wake Mumbi Maina, huku akiambatanisha na wimbo wake wa All My Enemies Are Suffering. Jambo hilo lilimkera Otile ambaye alimshambulia Ben kupitia Insta story akimtuhumu kuwa ni mnafiki na mtafuta kiki na mtu asiye na uhalisia. Alimkejeli kwa mitindo ya mavazi na kujaribu kuonekana wa kimataifa bila maudhui ya maana. So akaja mtaalamu wa masoko wa kiburudani ambaye anafahamika kama Onyiko Woko ambaye alijitokeza na kutoa kauli ya kusisitiza mafanikio ya Ben kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Onyiko ameweza kusema ya kwamba kulikuwa na mjadala kuhusu Ben na Otile, wote ni wasanii wa kipekee, lakini siwezi kuwalinganisha. Ben ni wa aina yake kabisa na amefanikisha mambo mengi zaidi kuliko Otile. Safari ya Ben haikuwa ya mwaka 2023 alipotoa albamu yake kama msanii wa kujitegemea. Tumekuwa naye kwenye muziki huu tangu mwaka 2008. Hata hivyo, kila mtu ana mashabiki wake na kila mtu ana mtindo wake, heshima. So kwa sasa mashabiki wanabaki kushuhudia mzozo huu hapo unaendelea baina ya Ben pamoja na Otile Brown. Bana, ni mzozo wa wasanii hawa, lakini pia unatafakarisha hata sisi wasikilizaji na wapenzi wafuatiliaji wa muziki wao, muziki ambao wanawafanya. So baada ya kujitokeza Onyiko Woko, huyu hapa mtaalamu wa masoko, inaonyesha kwamba ni kama vile Ben pamoja na Otile bifu yao bana ni kama vile inatofautiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Otile ni mdogo kwa Beni, kwa sababu Beni inaonekana ameanza mziki toka kitambo, lakini Otile amekuja kuanza mziki ikiwa ni mara baada ya Beni. Bana, ni maneno ambayo ameweza kuyafafanua mtaalamu wa masoko na mwisho wa siku kusema bana, anyway, kila mtu na fansi wake na kila mtu na style yake, so kikubwa ni respect bana. Beni pamoja na Otile, kinachohitajika bana ni respect, mkubwa kumheshimu mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa, ili game yao ya muziki iende sawa sawia na mashabiki wapate kile ambacho wanatamani kukifikisha. Bana, hapa ni AfroMedia, mimi naitwa Haji, niko hapa kwa makini kabisa kukupasha kila story ambayo inanifikia hapa mezani kwangu siku hii ya leo. Bana, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment, bila kusahau kushare na ndugu jamaa na marafiki, ili nao wapate test ya ladha nzuri ya habari kutoka hapa ndani ya AfroMedia. Hadi wakati mwingine, bye bye.